Mkuu wa Utumishi wa Umma Felix Koskei amesisitiza kuwa serikali haitatimiza ombi la madaktari wanagenzi la kuwalipa mshahara wa shilingi 200,000 kila mwezi. Madaktari nao wanasema mgomo wao utaendelea licha ya tishio la serikali kuu na serikali za kaunti la kuwapiga kalamu. Marian Nyambura anaarifu zaidi.
Mgogoro baina ya muungano wa madaktari nchini KMPDU na serikali kuhusu marupurupu ya madaktari wanagenzi umezidi kushika kasi, kwani pande zote mbili zimeshikilia msimamo wao kuhusu marupurupu hayo.
Walikuwa wamepoteza.
Mkuu wa Utumishi wa Umma Felix Koskei ameweka wazi kuwa serikali haitatimiza ombi la kuwalipa madaktari wanagenzi shilingi 200,000 kila mwezi.
The government has got no money. And this is serious. There is no money that we can pay 206 per intern. Let them earn 70,000. And we are urging them that let them take up this 70,000.
Waziri wa Leba Florence Bore naye amewataka madaktari kusitisha mgomo huo na kuwasilisha malalamiko yao kupitia kamati maalum ya kusuluhisha migogoro ya leba. Katibu mkuu wa muungano wa madaktari nchini KMPDU Davji Atellah aliongoza maandamano mjini Kakamega hii leo akisema kuwa hawatabanduka licha ya vitisho vya serikali.
That there is no amount of intimidation, there is no amount of victimization, there is no amount of threats that will make doctors go back to water.
Maafisa wa kliniki walioanza mgomo wao wiki mbili zilizopita nao wamesusia kutoa huduma za dharura.
From Monday, all the anesthetists, all the critical care clinic officers and other specialists will cease working.
Wakati huo huo, gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi ametoa tangazo la kazi ya udaktari kupitia kwa bodi ya utumishi wa umma.
The county government of Kiambu will not process and pay salaries to any health worker who is absent from duty without lawful cause.
Viongozi wa kidini nao pia wakitoa sauti zao kuhusu mgomo wa madaktari, wakitaka suluhu ya kudumu kupatikana ili shughuli za kawaida zirejee hospitalini. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.